Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi kwamba kullu maradhin dawaun illa al-maut wal haram, kwamba maradhi yote yana tiba yake, maradhi yote yana tiba yake isipokuwa maradhi ya mauti na maradhi ya uzee ndio hayana tiba. Sasa kama maradhi yote yana tiba zake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na sisi kutuwekea dawa za maradhi mbalimbali ili tuweze kujitibia maradhi yetu. Sasa leo nimekuja na dawa hii ya maumivu ya viungo. Watu wengi sana wamekuwa wakisumbuliwa na tatizo la maumivu ya viungo haya, na mimi nikasema si vibaya nikija na dawa hii ya maumivu ya viungo. Anasema dawa hii inatibu maradhi yafuatayo. Kwanza, hutibu maumivu ya viungo, lakini pia huondosha ganzi katika mwili. Ikiwa viungo vyako vinauma, ikiwa mwili wako unauma na ushatumia dawa nyingi sana bado hujafanikiwa, basi insha Allah njoo uchukue dawa hii ya maumivu ya viungo. Kwa kwanza inatibu maumivu ya viungo, maumivu yote ya viungo yanaondoka insha Allah. Maumivu yote ya mwili yanaondoka insha Allah kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia huondosha ganzi katika viungo, watu wenye ganzi katika miguu, watu wenye ganzi katika mikono, watu wenye ganzi katika mwili, basi wakitumia dawa hii tu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tatizo la ganzi katika mwili pia linaondoka. Lakini pia huondosha maumivu ya nyonga, watu wanaosumbuliwa na nyonga hapa kwenye kiuno pia nayo inaondosha maumivu. Lakini huondosha uchovu mwilini, kama mwili wako umechoka choka vile, nayo pia inaondosha uchovu mwilini. Lakini huondosha maumivu chini ya kitovu. Ikiwa mtu anasumbuliwa sana na maumivu makali ya chini ya kitovu, basi akitumia dawa hii tu insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuepushia na atamuondoshia maumivu yote chini ya kitovu. Lakini pia huongeza nguvu mwilini. Kwa dawa hii insha Allah dozi zake ni kopo tatu hizi kama unavyoziona insha Allah. Ukihitaji basi namba zangu za WhatsApp hizo hapo, popote ulipo tunasafirisha. Mimi naishi Zanzibar, napatikana Zanzibar, ila nasafirisha mikoa yote na nasafirisha nchi zote. Ikiwa unasumbuliwa na tatizo la miguu, ikiwa unasumbuliwa na tatizo la nyonga, ikiwa unasumbuliwa na tatizo la ganzi katika mwili, mikono inauma, mwili wote unauma, kiuno, basi insha Allah siku yako imefika hapa na dawa zake ni hizi hapa. Njoo chukua mapema, watu ni wengi na wateja ni wengi na mzigo ni mchache. Dawa ya maumivu ya viungo hii ipo. Namba zangu za WhatsApp hizo hapo, chukua insha Allah. Ukihitaji popote pale nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania tunaweza tukakusafirishia. Cha msingi chukua namba yangu ya WhatsApp kisha tuwasiliane kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sina la ziada isipokuwa ninachokuambia tu, tumia dawa lakini mtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akuwafikishe na akuponeshe tatizo lako la maradhi ya viungo hayo, na insha Allah utapona kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cha msingi chukua namba yangu ya WhatsApp tuwasiliane, uniambie wapi upo, unapatikana wapi, na kama uko Zanzibar basi itakuwa ni rahisi kufika kwa sababu mimi mwenyewe naishi Zanzibar. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi